Ni Boniface Osunga, yule natoka Mumias West. Nataka kuambia Bwana Ruto, wewe ulichaguliwa na Chebukati, au kuchaguliwa na wananchi. Ulichaguliwa na Chebukati, ulichaguliwa na Martha Koome. Sisi hatukujui. Naambia baba, itisha maandamano mmoja tu. Utoe hii mbwa kwa kiti. Wewe hatukujui. Baba, tunakuomba itisha maandamano moja tu. Mtoe kitu kwa kiti. Huyu mtu hatumjui. Alichaguliwa na Martha Koome na chebukati. Sisi hatukupigia Ruto kura. Tulipigia Raila Amolo Odinga kura. Hatukupigia Ruto kura, tulipigiwa na Chebukati. Tumechoka na Ruto. Ruto, Ruto, tumechoka na wewe. Baba, leta maandamano tu moja, tutoe hii mbwa kwa kiti.
Kwa majina naitwa Joseph Gomba, na mimi ni kijana mkaazi wa Nakuru.
Lakini ile
Na maneno yangu ni machache. Kwanza ningeanza na maneno ya vijana. Bwana William Ruto, nakumbuka vizuri sana mimi na mimi si mwenda wazimu. Siku yenye ulikuwa unaingia kwa hiyo kiti, ulisema hii serikali ni ya mama mboga na watu wa bodaboda, si ndio? Ulituambia hii serikali ni ya mama mboga na watu wa bodaboda. Saa hizi kuna mtu wa bodaboda ambaye ali mafuta. Wakati wa kwanza ambapo tulikuchagua, ulipoingia kwa hiyo kiti, kitu ya kwanza ni kutoa subsidy. Subsidy ambayo ilikuwa inatusaidia kwa mafuta. Sasa hizi mafuta tunanunua 217, mafuta ambayo tulikuwa tunanunua 200 na 143. Sasa hizi imefika 217. Unadhani sisi tunakula wapi sisi kama vijana? Tumesoma, hatuna makazi. Tukiuliza pahali penye tutaenda kufanya kazi, unatuambia unaunda 5 million jobs kwa hizo nyumba ambazo unataka kujenga. Koti ndio hii ilisimamisha hizo nyumba. Sasa vijana watapata kazi wapi? Ulisimamisha kazi mtaani, vijana wamekaa nyumbani. Sasa hizi vijana ndio wanashikwa kushikwa ovyo ovyo kwa sababu vijana hawana kazi. Wakipelekwa pale kotini wanaandikiwa makosa ambayo hakuna. Unakuta kijana ameandikiwa bangi, kijana ameandikiwa sijui uwizi, na kijana alikuwa anafanya kazi yake lakini hana uwezo wa kufanya kazi yake. William Ruto, unataka tuende wapi? Wewe kijana wako uko na kijana ambaye anaitwa Nick Ruto na uko na msichana wako hapo. Hao watoto wako ni ma CEO wale wakubwa kwa hii nchi yetu. Hao ndio zile mikutano kubwa zikifanyika wanaenda. Sisi watoto wa hapa chini mahasla wenye tulikuwa hapa bottom, wenye ulisema ukipata hiyo kiti utatuinua. Saa hizi tuko wapi? Tunaangamia huku chini. Tukikaa chini tunashikwa. Sasa tutaenda wapi? Ama unataka tuhame? Juzi kule huko kwako vijana wenzetu walipigwa marisasi na wanajeshi, wakauawa na wakatupwa kwa shamba. Hujasema kitu, umenyamaza tu William Ruto. Tunakuangalia hivi, tumechoka na wewe sana Bwana William Ruto. Tuende kwa maneno ya huko Eldoret bado Uasin Gishu. Kuna vijana ambao walikuwa na apply kazi kuenda ng'ambo na walikuwa na apply scholarships. Hao vijana walinyang'anywa pesa zao zote na governor ambaye alikuwa Governor Mandago. Saizi ukasema huyo governor lazima atabeba mzigo wake. Saizi yako wapi? Vijana wenyewe wanaangamia kwa stress na depression, lakini wewe hakuna kitu yenye unafanya, uko hapo tu umekaa umekaa. Unaona vijana wa Kenya tumenyamaza, sisi ni wajinga sana, hatuna akili. Bwana William Ruto. Bwana William Ruto, tunakuangalia na macho mbili. Ukituangalia hivi usione kama tuko na furaha, kwa sababu maisha yetu imeharibika. Sisi ni vijana ambao tuko na mafamilia, tumeanza kuanzisha familia. Sasa saizi mtu anakaa na bibi, unashindwa utapeleka nini kwa nyumba? Uko na bibi na mtoto hapo, umepata 200, unafaa upeleke Pampers, ulishe bibi, ulipe nyumba na ukae kesho tena uamkie ukunywe chai. Unakuta hiyo pesa hata uwezi weza kununulia hata Pampers ya mtoto peke yake. Unataka tuishi maisha gani Bwana William Ruto? Tumechoka na wewe Bwana William Ruto, na tumechoka na ahadi zako za uongo, na tunakwambia kama umeshindwa na kutufanyia kazi, pack vitu zako utoke, uachie baba uongozi, atuongoze vizuri. Ni hayo tu.